Ahlan wa sahlan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wapenzi, ni siku nyingine tena leo ikiwa ni tarehe mosi mwezi wa 6 Juni, yani mwaka 2021. Kama mwenyeji wenu hapa hivi leo, jina langu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Kwa wale ambao si Waislamu, napenda kuwaeleza tu kwa mukhtasar kwamba maneno tunayotumia kwa mkwana, maneno ya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, huwa ni maneno ya maanisha kwamba amani ya Mwenyezi Mungu, rehema yake na baraka zake ziwe nanyi nyote. Karibuni kwenye kipindi mnachokipenda hichi cha Peupe Talk Show. Leo ni mimi niko hapa na ndugu yangu Jonathan Mwanzia ametokezewa na shughuli ambazo hakuweza kuziepuka kwa sababu moja au nyingine. Kwa niaba ya wakuu wa idhaa, wakurugenzi na ndugu zangu wote wale ambao watajumuika pamoja kukuletea kipindi hichi cha Peupe na kukaribisha kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima, waandamane na mimi hivi sasa hadi saa 11, hadi saa 1 samahani, kuanzia sasa saa 11 hadi saa 1 jioni. Tuangalie Mwenyezi Mungu atatujalia kujadili yapi leo katika kipindi cha Peupe Talk Show. Kwa sababu ni siku ya madaraka nchini Kenya, tutaweza kutathmini mambo kwa ujumla, mambo mengi ambayo tumeyajadili kwa muda, na tuangalie twaweza kujifunza nini, tuangalie kimsingi twaweza kutanabahi nini, twaweza kukaa tukafikiri nini kuhusu mambo yetu na maslahi yetu kwa jumla. Katika muda wa masiku kadhaa tumekuwa tukizungumza kuhusu Palestine na masuala ya je, kuna tofauti ya Yahudi na Zayuni? Je, kuna dori yoyote baadhi ya Waarabu walicheza kwenye kuhakikisha kwamba taifa la Zayuni linalojiita Israeli lilibuniwa? Yale yalikuwa ni mambo ambayo kwa mukhtasari hivi leo naweza kukuambia na kueleza, kwa sababu Mwingereza amefanya mambo yale nchi nyingi ambazo zilikuwa aidha himaya yake au zilikuwa koloni yake. Na hili ni jambo ambalo sitaingilia kwa kina hivi leo. Nitakuomba tu kama ni wewe ni mtu wa kupenda kutafiti na kusoma, angalia kila mahali Mwingereza alipotawala milki yake alifanya nini. India, Kashmir, Pakistan, na huko Mashariki ya Kati kama tulivyoelezana, Jordan, zile zote zilikuwa Palestine, Lebanon, Iraq, Syria. Mwangalia alivyozigawanya kwa kutumia kalamu tu na ramani. Hapa kwetu pia alifanya mambo kama yale. Tumezungumza mara nyingi, kulikuwa na Sayyidi Province, kulikuwa na Jubaland, kulikuwa na Tanaland, na tukaonyesha mpaka mapu kwamba Kenya ilikuwa ni sehemu moja ndogo ya mkoa wa Kati. Kisha mwaka 1925 Mwingereza aliweza kumpa Mtaliani zawadi kwa kuwa walisaidiana kwenye vita vya kwanza vya ulimwengu. Sehemu yote ilikuwa ikijulikana kama Jubaland, akawapa Italian Somaliland. Hivi leo unapoona Kenya inasukumana na nchi ya Somalia kuhusu mipaka, yote ni Mwingereza ndio aliyosababisha, kama alivyofanya sehemu nyingine zilizokuwa koloni yake. Vile vile kama unakumbuka, aliyekuwa Rais Idi Amin wa Uganda alisema mpaka Naivasha ni kwake, na tulikuwa na ramani au map ukipenda ambayo alikuwa inaonyesha tena Mwingereza huyu huyu alichukua sehemu ile ya Uganda akaitia Kenya mwaka 1926. Tunakuja kwenye suala, iwapo haya na mengine mengi yametokea kutokana na huyu Mwingereza. Leo nchini tunasherehekea miaka 58 ya madaraka ya kujitawala wenyewe. Suala langu kwako wewe, unacho cha kujivunia madaraka hayo? Kwa sababu katika kutathmini mambo na kuyajadili kwenye kipindi cha Peupe, tumekuwa tukiulizana kuhusu yaliyokuwa yatendeka hivi sasa hivi nchini. Tumeulizana kuhusu Lamu hivi majuzi tu. Je, ile asilimia inayoambiwa wenyeji lazima wawekwe kwenye nafasi za ajira inatumika kule? Wenzetu wanatujia na tathmini ya kwamba la, tumepawa watu 100.
Je, katika wale watakaoajiriwa pale, asilimia inayotakikana wenyeji wapawe wamepawa? Sasa masuala haya yanakuja kwingi, tushazungumza kwenye kipindi cha Peupe pia tukaulizana, kuna sehemu ambazo ni EPZ, Export Processing Zone, Jomvu na maeneo mengine mengi. Je, wenyeji wa pale wa Jomvu wameandikwa kazi asilimia ile kwenye viwanda? Tumezungumza kuhusu bandari ya Mombasa. Je, wenyeji wa Swahili wako idadi inayopaswa kuwako kwenye ile bandari? Licha ya kuwa wapwani wenzao ndio maafisa wakubwa kwenye bandari ile. Je, wawakilishi wa nyanda tofauti za maslahi ya wapwani tumewasikia wakizungumza lolote kuhusu mambo haya? Kwa hivyo tunapozungumzia madaraka, tunazungumzia upeo wa kwamba mtu atakayewahisi yeye pia yumo kwenye utawala. Je, wewe kama mpwani unahisi kwamba wewe pia wajitawala? Na wewe kama si mpwani na unaangalia kanda kama hii, unahisi hivi inavyoendelea ni sawa kweli? Haya ni mambo ambayo twapaswa kujiuliza leo, ikiwa ni siku ya madaraka. Na kama umesikiza hotuba za waliohutubia mjini Kisumu, kaunti ya Kisumu, unaona kule kutakwenda watu kutoka eneo jengine wende wajae kuliko wenyeji wa Kisumu kwenye kazi ambazo zimebuniwa, kazi ambazo zimefunguliwa ili wenyeji wapate ajira. Kuna uwezekano wa watu wa kutoka sehemu nyingine yoyote, hata sehemu ya kule kule bara, kuwazidi wenyeji wa Kisumu kwa idadi ya wafanyikazi kwenye kampuni zitakazofunguliwa au viwanda kwao. Masuala kama haya yanakuja kwa sababu tunajiuliza wapi wapwani walianza kunyeshewa, wapi wapwani walipopotea njia. Haya na mengine mengi ndio masuala ambayo tunataka kujiuliza kwenye kipindi cha Peupe leo, na natumai umejitayarisha kwa sababu ni masuala mengi yanayokuja yanayoambatana na wapwani kujiuliza masuala kama haya. Kama haya yanaendelea namna hii, kukija masuala ya blue economy tutazungumza nini? Je, tumejitayarisha kiasi gani? BMU, Beach Management Units zetu, mumejitayarisha kiasi gani kuhusu masuala haya? Sijui tuelewana mpaka hapa. Haya ni mambo ambayo yataka watu waweze kujiuliza kwa makini, si hamasa, si jazba, la, watu waweze kujiuliza kwa makini na waweze kujipanga, waweze kuangalia, je, wapi sisi tumepotea, wapi tunapaswa kuja kuturudi tena nyuma, na wapi kunapaswa watu kurekebisha. Haya ndio mambo ambayo yanafaa kujiuliza. Haya ni mambo ambayo watu wengi wa pwani wanapaswa kuangalia kwa makini na waweze kutathmini mustakbal, future yao. Wana matumaini gani? Wanategemea nini? Je, tutaweza kuamini wale walioko kwenye nyadhifa za kutuwakilishia maslahi yetu waendelee kutuwakilishia maslahi yetu kama huku ndiko kutuwakilishia? Je, pengine mimi nimepotea njia? Wewe je, ushasikia watu wakitutetea bungeni kwamba la, jamani, kweli bandari ni ya wapwani, lakini wenyeji wa sehemu ile si wapawe umuhimu, wapawe ajira zaidi, halafu wapwani wenzao wengine waajiriwe? Na huku tunapoyazungumza haya, kuna habari kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya watu wanaendeleza ukabila. Wanaendeleza ukabila kwa maana ya wao wanajihisi hapa kama kuna wenyewe, wenyewe ni wao. Sasa je, wewe unaonaje? Yanakuridhisha mambo wanaopeleka wao, hususan hao wawakilishi wetu? Na je, kama hayakuridhishi, utavumilia mpaka lini mambo haya? Je, utataka kukosana na watu ambao hata hayawahusu mambo haya? Au unaona la, tuangalie la kufanya? Maoni yangu mimi kama Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, Kila siku nawaambia msemo rahisi, stop agonizing, start organizing. Tuache kulalamika, tuanze kujipanga. Licha ya kutotaka kulaumu mwingine yoyote, bali hata hawa ambao hawatuwakilishi ipasavyo, tusikae tukipanga kuwalaumu tu. Tunapanga nini ili kuweza kujihuisha, kujipa uhai tena watu wa pwani, tukarudisha kicho, tukarudisha hadhi, dignity yetu, tukarudisha heshima, ikawa anayetusikiza aidha mpwani au mtu ambaye si mpwani akaelewa kwamba hawa watu wameamka na sasa wamerudi kwenye uhai wao. Haya ndio mambo leo nataka tuyaangalie kwa makini, tuyafutilize, tuangalie, je, twaweza kujifunza nini? Ndugu zetu Wabajuni wana ardhi zao zimewatoka, na ni jana nimegusa kuhusu sehemu kama Pandanguo, Dodori, kuna na wenzao Waboni, Wasanye. Ndugu zetu Tana River mpaka leo ni kana kwamba si Kenya. Huwezi fananisha Tana River na Malindi, Tana River na Mombasa, Tana River na Kwale, Tana River na Lamu hivi kulivyo sasa. Nini makosa yao? Na ukiangalia hata kwenye mazungumzo ya uhuru mwaka 62, mwaka 1962, wengi wa watu wa Tana River walikuwa kwenye Kenya moja. Kina Yuda Komora na wenzake walikuwa Kenya moja. Wapi walikosea alafu ikawa wao pia watakuwa mambo yao hawajui yaenda vipi? Haya na mengine mengi ndio mambo ambayo yataka tuyatathmini kwa makini. Tusikubali tu kila tunaloambiwa tukawa sisi ni watu twapelekwa tu, hatujui ni nini kinachoendelea. Kuna sehemu Taita Taveta, ardhi, asilimia kubwa ya ardhi ile wanayo nani? Wanao wenyewe wa Davida, kuna wenzao Wapare, watu wa Kasigau kule, au kuna watu ambao wanamiliki ardhi ile na kiwango kikubwa kimewachiwa wanyamapori, ingawa wamecheza dori kubwa watu wa Taita Taveta kwenye uhuru wa Kenya. Ukisoma alivyokuwa akiandika Dawson Mwanyumba kama mwakilishi wao, kisha ukiangalia mambo yaliyowapata hata katika vita vya ulimwengu, dori kubwa waliocheza, kiwango cha kwamba kwenye ardhi yao kuna watu ambao hawapahusu pale, wazungu na baadhi ya watu wengine wamezikwa kwenye ardhi ya Taita Taveta, na wenyewe Davida waliopigana kwenye vita vile vya kwanza na vya pili wamezikwa nje ya makaburi yale wazungu, na yale yanahifadhiwa, lakini wao wenyewe hawajulikani hatima yao ilikuwaje. Jana pia tumegusa baada ya kuulizwa suala kuhusu Wasegeju, tumegusa kwa mukhtasari. Kulikuwa na Wazimba, kulikuwa na Wakwavi, watu wakisema Wakwavi lakini ni Masai, kwa sababu wako Waporko na Wamasai, hao wengine wakiitwa Wakwavi. Sasa walikuwa wakipigana, saa nyingine wakija mpaka huku wakipigana, wakiteka watu nyara, wakenda. Najaribu kusema haya kwa sababu tunapozungumzia madaraka, je, ni ya watu fulani tu au madaraka ni ya kila mtu Kenya awe na yeye wahisi yumo kwenye kujimilikia mambo yake? Tunayazungumza haya kwa minajili ya kuelimishana. Kuna mambo ambayo yachekesha sana, na kuchekesha kwenyewe si kwa furaha, yachekesha kwa sababu haiaminiki kwa mtu ambaye watafiti na akasoma. Ukiweza kuona kiwango gani cha unyanyasaji na dhulma kinavyoendeshwa na baadhi ya watu walioko kwenye mamlaka dhidi ya jamii ya eneo fulani. Takupa mfano, mbali na pwani, kuna wakati Watu wa kaskazini mashariki, North Eastern, walikuwa wajihisi kama hawako Kenya. Kuna wakati watu wa Turkana walikuwa wajihisi kama wao si wa Kenya, kiwango cha kwamba kama iwatoka iwenda Nairobi au sehemu nyingine yoyote, yuwaambia wenzake mimi naenda Kenya. Leo ni miaka 58, kuna watu pwani wahisi kama wao si wa Kenya. Na nasema hivi, sipendi kufahamika vibaya, si kwa maana serikali ya Kenya haitoi mgao wa kifedha au masuala ya maendeleo kwa eneo hizo, isipokuwa wale wanaosimamia mamlaka kwenye maeneo hayo yetu pwani, wao ndio huwa wapenda kutuchezea akili. Pengine nikukumbushe tu, katika kuzungumza kwangu na ndugu Jonathan Mwanzia jana, niligusia kuhusu watu kukutana siku ya Jumamosi na naibu wa rais ndugu William Samoei Ruto. Lakini katika kanda zilizotiwa kwenye mitandao, baada ya kuzungumza wanayozungumza kama wataalamu wa pwani na wawakilishi wa vyama vya kisiasa pwani, kuna jambo ambalo huwa mimi linanikera sana, linanighadhabisha sana, linaniudhi. Baada ya kuwa twajua kuna nini pwani, unapata mwanasiasa anakuja anakuambia neno kubwa na iwataraji litakufurahisha, asema amezungumza aidha na rais au kama amekutana na aliyekuwa waziri mkuu ndugu Raila Amolo Odinga au amekutana na naibu wa rais ndugu William Samoei Ruto. Mwanasiasa huyu wa pwani au msomi mtaalamu huyu wa pwani atakusifia maneno waliozungumza, hatosema wanazungumza nini, lakini ye aona litakalo kukufurahisha zaidi ni akukitajia kwamba tumezungumza pia mambo ya korosho na minazi. Usione ajabu ukiniona natulia kwanza, nikutajia mikorosho na minazi. Na sisemi ni vibaya mtaalamu wa pwani, mwanasiasa wa pwani, mwanaharakati wa pwani kuzungumza kuhusu mkanju na korosho zake na mnazi na matunda yake, iwapo iwe ni nazi, iwe ni makumbi, iwe ni hilo tembo wapendalo kulisifu, kwa watakuwa wakilitia kwenye tupa, wakiexport, wakiuza, wakifanya biashara nje. Lakini kinachosikitisha ni kwamba sijui wafanya vile kwa kuwa wao wataalamu na wawakilishi na wanaharakati hawajui yanayoendelea pwani, au wafanya vile kwa kuwa yale mengine waona sisi hayatuhusu, waona wao watuambie sisi kuhusu mnazi na korosho. Pengine nimwombe ndugu yangu Javan Olo upande ule wa mitambo, tukiwa tunazungumza, nikukumbushe tu yale tuliogusia jana ya kuhusu mafuta, oil iliyopatikana ya Global Petroleum mwaka 2005 kwenye ripoti yao waliokuwa wanakutana kwenye annual general meeting, meeting yao ya kila mwaka kama kampuni, wakawa wao watajuzana wenyewe katika utafiti wao wamegundua nini sehemu ya pwani, tena sehemu moja, sikukupa zote, nimekuambia block L5 na block L7 ni sehemu ambayo iko sehemu ya Lamu. Huku Mombasa kuna block L10 na L11 ambao wenyewe wana neno watumia offshore, kwa iko bahari kuu, rigi lenyewe liko bahari kuu. Sasa nataka tupime baina ya minazi na mikanju na haya mafuta yaliyopatikana eneo la Lamu. Kisha nitakuuliza suala, kwa sababu mimi najiamini si msomi, mimi ni mwanati.
Mwenyeji halisi wa sehemu ya pwani, ambayo kwa sababu moja au nyingine na kwa sababu Mwenyezi Mungu amenijuza mambo haya mengine ambayo nazungumza na nyinyi, ndio nikakwambia yanighadhabisha kwa huyu bwana atuambie sisi kuhusu minazi na korosho, hasemi vibaya, lakini najiuliza hivi hivi kijingajinga, huyu hajui kama kuna haya mengine, mbona haya hataji? Mbona haya mengine hataji? Na tuzungumzia mafuta ambayo nimekuambia yako kule Lamu, yako Mombasa na sehemu nyingine hizo Kilifi, huku Kwale yako, kwa sababu haiwezekani kwenye Shimoni Integrated Development Project uweze kutuzungumzia mapipa 250,000, 250,000 barrels mpaka 750 barrels per day. Sasa haya yatakuwa kusafishwa yaletwa au yatakuwa yatimbwa? Yaani utayatoa yatokako ulete huku Mombasa au Shimoni uje uyasafishe tu. Hayamkiniki, hayaingia akilini. Kwa maana hiyo ndio nasema kwamba iwapo kuna mahali kuna mafuta ambapo wenyewe wasema Global Petroleum wasema yako kwa mabilioni zaidi ya bilioni 1 kwenye kila sehemu hiyo, L5 block na block L7 yako kila block mafuta zaidi ya mapipa bilioni 1. Tumeelewana? Lamu Oil mapipa zaidi ya bilioni 1 itakuwa kama yako. Mimi nakuuliza wewe sasa, waona tuzungumzie korosho? Sijasema kuzungumza korosho vibaya, lakini ukiangalia manufaa ya haya mafuta kisha waona tupime na manufaa ya korosho, wewe waona kweli umuhimu uzipe korosho kuliko kututajia mafuta? Na wewe uniambaye mimi kuhusu korosho, mi najua kwaja 10,000 acres ama zaidi Vipingo Investment Park. Hii mbona hukuniambia? Mbona hukuniambia ni watu wangapi wamefukuzwa, watu wangapi wamefukuzwa kwenye eneo ambalo kutakuja Vipingo Investment Park? Sijui mtazamaji wangu waona kwenye skrini yako hiyo Global Petroleum Limited. Hiyo ni ripoti ya Annual General Meeting ya tarehe 24 Novemba mwaka 2005. Tulia papo hapo sasa. Nataka kumshukuru Abedi Khamisi, anasema salamu alaikum, na mimi naombea wa alaikum salam. Muhammad Amin anasema salamu alaikum wa rahmatullahi, tuko online profesa. Na mimi nashukuru ndugu yangu kwa kila mara mkiungana na mimi. Linet, filing of KRA returns, inbox 1, I file for you your KRA returns, avoid penalties. Haya, tuko masuala mengine, yeye ananiambia shukran sana Linet, nimekuona. Yahya al-Mukhtar asema ahlan wa sahlan ammi, tuko pamoja. Na mimi nasema shukran kwa kuwa nami.
Mwingine anasema tena, Abeid Khamis asema, ndugu Stambuli Abdillahi Nassir, kwa hakika unaifahamu vyema historia ya dunia, si Afrika pekee bali ulimwenguni kote. Nami nakuomba kwa Mwenyezi, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukupatia vipaji vya uelewa inshallah. Nami shukran na kushukuru na nyote inshallah, kila Mungu ampe kila ambaye ananiombea mimi naye ampe kila lenye kheri na muondolee kila lenye shari. Naona pia ndugu Omar Muhammad asema salamu alaikum, Coastal Region na Mombasa watasema ni cosmopolitan na wenyeji ni Wagiriama na Wadigo, lakini from Swahili, Mwarabu na Wahindi ni wageni. I think it's time to rise up. Ginaro Lasule asema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na Linet asema salamu alaikum, na mimi nasema wa alaikum salam. Ragishna Babies asema salamu alaikum, wa alaikum salam. Ragishna Babies anarudi tena anaambia tuko pamoja, na mimi nashukuru kwa hilo. Ukurasa uliokuja sasa ni mmoja pia kwenye Global Petroleum Report ya mwaka 2005. Kukukumbusha hapo kwenye skrini yako kuna maneno pombo, chui, tandala, paa na korongo. Hiyo yote majina hayo manne au mane ni block L5 kwa mujibu wa huo mchoro. Kisha chini block L7 Sokwe, na wanavyoeleza wao tutaona baadaye sehemu hizi mbili, yani Pombo na Sokwe. Utaona maelezo ya kampuni hiyo hiyo ya Global Petroleum wakieleza kwamba sehemu hizo kumepatikana mafuta kiasi gani. Sawa. Kisha ukishayaona sasa, mimi nauliza sehemu hizi kuna eneo yaitwa Manda. Manda ilikuwa ni mji mkuu baina ya karne ya 9 na karne ya 10, 9th to 10th century. Manda ni mji yani watambulika kwenye ulimwengu huu uliokuwa na kila siku nakwambia ulimwengu wa kwanza, yani ufuo wa Afrika Mashariki mpaka kusini, sehemu ya bara Arabu, bara Hindi, China. Kule China nikisema yani yote, Indonesia, Philippines, kule yote ni Far East. Na sehemu hii Global Petroleum wanakuja sasa waeleza kuhusu block L5 and L7, wanasema cover 15,000 square kilometers, 3.7 million acres. Nataka tuende polepole, tunazungumza kusherehekea madaraka, madaraka ambayo sisi twafanywa kama twafadhiliwa. Baadhi yetu ati wao waambiwa waamini wao wala matunda ya uhuru. Baadhi yetu, si wengi wetu. Napenda kufahamika vizuri sana kipande hichi. Kwenye ukurasa huu wa Global Petroleum unaoona wewe, nakwambia panaambiwa hapa L5 and L7 cover 15,000 square kilometers, which is 3.7 million acres. Hawa Global Petroleum wasema wao wana 20%, lakini kuna Woodside wana 50% na yeye ni kama operator, na Dana wana 30%. Katika mstari wa 4 wa hiyo kurasa huo wanaandika over 30 leads, 20 to 100 square kilometers. Sasa nataka tuende chini, ndugu Javan Olo, ili anayetuangalia na kutusikiza apate kufahamu twazungumzia nini, kwa sababu chini ya huu kurasa Wameeleza kiwango cha mafuta yanayoweza kupatikana kwenye eneo hilo la Pombo na Sokwe. Kwa maneno yao Global Petroleum wasema kuna kiasi cha mapipa au zaidi ya mapipa bilioni 1 kwenye kila eneo baina hayo maeneo mawili, Pombo na Sokwe. Pombo and Sokwe possible first targets. Lina potential to contain over billion barrels of oil each. Yani Pombo ina uwezekano wa kuwa na mapipa zaidi ya bilioni 1 na Sokwe una uwezekano wa kuwa na mapipa zaidi ya bilioni 1. Najaribu kuleta mambo haya kwa sababu jana pengine nilipokuuliza ilikuwa si siku ya madaraka, leo ndio siku ya madaraka. Na juzi watu wakikutana na naibu wa rais ndugu William Samoei Ruto, gavana wa Turkana Nanok alikuwako pale, Nanok alikuwako. Na kama mtakuwa msahau, nitawakumbusha, Turkana waliweza wao kudai kwenye mafuta yaliyopatikana kwao kuwa serikali ya Turkana ipawe asilimia fulani ya pato na wenyeji wa Turkana wapawe asilimia fulani ya pato. Sasa ingawa mambo haya ya mafuta sisi hatuambiwi, serikali haituambii kwamba kule kuna matumaini ya kupata mafuta kiasi hichi, wabunge hawatuambii, wawakilishi, pengine nikisema wabunge itakuwa wawakilishi wawe nyanda yoyote, wanaharakati, MCA, MP, women rep, gavana, seneta, hawatuambii maneno haya. Sijui kwa kufita wao au kwa kuwa wao hawayajui maneno haya. Na kila siku mimi nawataradhilia wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu mnaonisikiza, kwa basi mambo kama haya, ukitaka kujua tabia ya wawakilishi wetu kuwa ni watu saa nyingine wanadharau. Mtu kama mimi, kwa elimu yangu chache, nimesema mambo mengi. Nimezungumza ya mazungumzo ya uhuru, nimezungumza mazungumzo ya kihistoria, nimezungumza masuala ya uwekezaji kama haya, nimezungumza masuala ya rasilimali kuhusu haki za watu, na sizungumzii za watu wa aina fulani, nazungumzia watu wote kwa jumla. Nimewaeleza kuwa mpaka Masai najua kwamba alikuwa na mikataba aina mbili yeye na Mwingereza. Mwaka 1904 alikuwa na mkataba na mwaka 1911 akakuwa na mkataba tena. Ingawa wao wenyewe Wamasai walikuwa na tofauti zao baina ya wafuasi wa Ole Loita na wafuasi wa Ole Lenana. Hawa wawili ni Laibon, ni viongozi. Ole Loita alikuwa ni mtu wa msimamo mkali, Ole Lenana alikuwa mwepesi. Waingereza akaona watu hatukubaliana na Ole Lenana. Na naweza kuusoma mkataba wa Masai wote ukaangalia walivyodhulumiwa. Nikakupa mpaka na changamoto kwa mimi najua kwenye minutes za Lancaster, John Keen na Ole Tipis walipokuwa watakaulizia kuhusu vipi sasa kama mwawapa Kenya uhuru ardhi yetu, mlisema mtakaa kiwango cha kuwa nyinyi mamlaka mnao nyinyi, kama mtataka kuondoka mrudishe mamlaka kwa Afrika, mtaturudishia ardhi yetu. Walipokuwa wazungu wajaribu kuwachenga wale wawakilishi wa haki za Masai, John Keen alitoka kwenye mkutano akaondoka. Najaribu kusema sizungumzi kuhusu Waswahili tu mpaka pawe na dharura ya kufanya hivyo, lakini nazungumza Kenya nzima. Kuna watu ambao haki zao mpaka waweze kusimama wenyewe wajitetee, na simaanishi vita wala umwagikaji wa damu, la.
Ni muhimu watu wajieleze. Mara nyingi makosa twafanya, twapenda kuzungumza mambo ambayo yatatia mtu hamasa na jazba, mtu ambaye haelewi undani wa lile jambo, na mimi nizungumzaye ikawa siwezi kuthibitisha yale nisemayo, lakini natumia mwanya wa kwamba mimi najua wewe wapenda kusikia nini. Hapa napenda kusikizwa kwa makini, kwa apendaye nisemayo na asiyependa. Napenda munisikize kwa makini. Nataka kusawazisha kitu, nataka kusahihisha kitu, makosa ambayo kila mara twafanya na alafu upenda kulaumu mtu asiye sisi kwa makosa yetu wenyewe. Kisha nitarudi kwenye kuwaambia lile kosa wafanyalo wawakilishi wetu, wanaharakati wetu, mashirika yasiyo kiserikali huku, na makosa hata ya wale ambao wana mamlaka ya serikali huku. Mimi baada ya kuzungumza na nyinyi maneno yote haya, naelewa kama serikali itakuwa yaona kwamba ala, huyu asema nini, lakini serikali wana mwenendo, lazima kwanza wachunguze, na hili laeleweka. Intelligence itachunguza, itapita Criminal Investigation Department CID itabidi pia wachunguze. Kuna watu ambao wako karibu zaidi na rais watakuwa wauliza. Kuna wengine watataka kufanya kama fitna, video kama hizi watawapelekea wakuu wa serikali kwa wamsikia huyu asema nini. Tofauti ya mimi ninavyosema na wengine wanavyosema, wengine hupenda kutumia fursa ya ghadhabu mulizo nazo nyinyi. Ndio kaona hivi punde ninawaomba munisikize kwa makini, na hata wanasiasa wetu watumia fursa kama hizo, kwa sababu wajua nyinyi muko na ghadhabu nyingi, muko very frustrated, muko very painfully charged, mna maumivu ndani ya mioyo yenu, na kama betri zenu pia zimejaa mpaka zatakaripuka. Sasa yule ambaye atakawatumia vibaya huwalekea nyinyi akawatajia mambo ambayo ajua akiwaambia yatawapandisha hamaki. Jambo mara nyingi huwa hatufikiri ni kwamba shekhe, ushatuambia, twaweza kuona ushahidi wa hayo uyasemayo. Ukiniambia fulani mwivi, nataka ushahidi nione. Usinishurutishe kukubali usemayo wewe, nishawishi nikubali usemayo, na namna ya kunishawishi ni kunionyesha ushahidi ni huu. Halafu ukishanionyesha, usiniate mimi hamaki zangu zikipanda nikadhuru mtu kwa ujahili, kwa ujinga, kwa kuwa mimi sijui. Umenieleza kuhusu Stambuli, sasa kwa sababu huyu ni mzazi wake au ni ndugu yake huyu, na Stambuli simfikii, au ni mtu wa kabila lake Stambuli, nitamdhuru huyu. Hayo ni makosa. Katika mimi kuwaeleza nyinyi mambo yote haya, kama nilivyowaambia, nategemea serikali kuwa yanichunguza huyu asema haya maneno ni vipi. Kitu kinachonisaidia ni kwamba natoa ushahidi moja. Pili, katika mimi kuzungumza haya maneno, mimi nataka wewe ujiulize, wewe unayeniangalia, kama ni mzee, kama ni mama, kama ni ndugu, kama ni mwakilishi, ni mwanaharakati, huu ushahidi ninaokuonesha mimi ninapozungumza na wewe mambo haya, wewe haujakushibisha au hutaki tu kwa sababu ninasema mimi, au ni ile ile kadhia yetu, tabia yetu sisi watu wa pwani, kwa basi hata kama ni hivyo basi mbona nasema yeye, angenitafuta mimi akaja kaniambia nikasema mimi. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Kama wewe unifuatilia vizuri kweli kwenye vipindi vyangu, si leo, tangu nazungumza kwenye redio, tangu naalikwa mpaka nikawa na idhaa naisimamia kama station manager, nikawa na kipindi Baraza la Star, nikawa nazungumza na waweza kupiga simu kuniuliza na twazungumza twajadili, nikitoa changamoto kwamba kama nasema urongo, yoyote ajuae zaidi ya mimi aje, hana haja hata mimi kumwalika, yeye akinisikia mimi niko hewani, yeye aingie tu hapa studio, mimi tutajadili. Hakuja mtu mpaka nikawacha kazi pale. Leo mimi nazungumza na nyinyi kwa sababu ya kutokana na kwa riziki kwenye idhaa ilikwisha, lakini nikapawa fursa ya kwamba basi zungumza hapa. Hapa ubora wake ni kwa na nalosema sasa naweza kukuonesha ushahidi wangu huu. Kwenye idhaa ya redio ilikuwa wanisikia tu, huwezi kuona, na kuonesha watu waliopinga watu kujitenga. Leo baadhi yao ndio wakali zaidi kwenye kutaka kujitenga. Sasa wenzenu walipokuwa wataka kujitenga, we nini ilikufanya ukajidai we nkanu sana au nkadu sana? Kimsingi ninalojaribu kusema, mwanaoniangalia, wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu na wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu, hivi hakuwezi kujitokeza mtu akanipinga kwamba la, we unayosema ni urongo, ukweli ni huu. Moja hilo. Pili, kama huwezi kunipinga, huwezi kujitokeza, basi ukaja tu ukakaa na mimi ukaniambia, shekhe, mimi nasikia hivi. Hata usiniambie uniona, jidai unaelezwa na mtu, naweza kuona yale mambo usemayo, nasikia wewe hata una ushahidi. Kisha si mimi nikasema, uniahidi kwa maandishi, kwa maandishi na mashahidi waweko wawili au zaidi, kwa lau nakupa nyaraka utakwenda ziweka bunge na uulize maswala kuhusu haki hizi za hawa watu, mbona hivi kimya, ili na sisi tutoe wasiwasi wa kwamba wewe wakala, wewe ni agent wa wale wanaotunyanyasa na kutudhulumu, tuweze kurudisha imani yetu kwamba la, huyu mwakilishi wa maslahi yetu. Huu ni upande mmoja. Upande wa pili, nataka zungumza na mama zangu, wazee wangu, ndugu zangu, mjumbe, mbunge, MCA au yoyote, wewe kushikwa na kosa ikawa kila ukishikwa na kosa hii waja kukutoa, hawi ni mbunge bora au mwakilishi bora. Ni kama yule ajuaye kukuambia maneno upendayo kusikia, sio upaswayo kusikia. Wacha nirudie ili nifahamike vizuri. Mbunge bora kwako wewe sio yule kila ukishikwa umfanya kosa iwaja kukutoa. Tumeelewana mpaka hapo? Mbunge ajaye kila ukifanya kosa iwaja kukutoa ni sawa na mbunge ambaye ajua wapenda kusikia nini. Kwa hivyo akwambia upendayo kusikia, sio upaswayo kusikia. Mbunge bora ni yule ambaye maslahi yako yako mbele, na yeye atahakikisha kwamba maisha yako kwa muda ule yeye ni mwakilishi wako, atayageuza yawe bora. Hata kesho kama si yeye, wewe utakuwa wakumbuka kwamba kama si Mwenyezi Mungu kumleta fulani Akatugeuzia maisha, wallahi maisha yetu yangekuwa mabaya sana. Kama si Mwenyezi Mungu, usije ukaona ni yeye. Kama si Mwenyezi Mungu kutuletea fulani akawa mwakilishi wetu, akaridhika naye, akatugeuzia maisha yetu, kwa maana ya kwamba kila ukishikwa na bangi, ukishikwa unamwibia huyu, ye akija akikutoa, hajawa mwakilishi bora huyu. Huyo ajua ya kupendezayo wewe. Wewe watakofanya makuruu, watakofanya uhuni, alafu ukishashikwa aja nini, bosi anzuka, hakuna lolote. Lakini hakuenui kimaisha, kiuchumi, kihali yako haigeuki mpaka ghafla si mwakilishi tena, na wewe ashakulemaza, wapenda hivyo tu. Kwa hivyo wewe inakuwa kipimo chako kikubwa cha mbunge mzuri ni yule ukishikwa na bangi ya kutoa. Ukitukana mtu yeye waje wa kutoa tia saini. Ikifika weekend ya kupa 1000. Hivi ndivyo vipimo, ndio mizani yako. Lakini kwa haya niliowaonesha, kwa mfano kama ni watu wa Lamu, hapo Pombo na Sokwe pakatimbwa hayo mafuta ambayo kila sehemu ina zaidi ya mapipa bilioni 1. Kama ni watu wa Kwale, ukaweza kuona Shimoni Integrated Development Project ni mradi wa kiwango gani, ukaweza kumwonesha mwakilishi wako akusukume au akupangie namna wewe au wanayo kukutengezea mustakbal, asikuzoeze kukuhonga kila mara, akutengezee mustakbal uweze kusimama. Kama si wewe utakuwa ushaondoka, mradi ukija watoto wako waweze kuwa na mustakbal mwema, future njema. Wewe utakuwa wamakinika na kwa yeye akija mheshimiwa, kiwango cha kuwa kila siku nawaambia, hufika wakati akawa na tinted kioo chake cha gari, yale vile vioo vyeusi umuoni ndani, akapita maskani, saa nyingine hata yeye hayumo, ni dereva wake. Ati aona tabu kufungua kioo, akapiga honi tu ta pepe, nyote barazani mkajibu waalaikum salam, kumbe hata hayumo dereva tu. Na ukishapita kadhala, mheshimiwa huyo yeye mwenyewe yuwaipata, huwa yuwaipata, lazima amkue, anaamkua mpiga honi huyu. Sasa hichi ndio kiwango cha walipotuweka. Kiwango cha walipotuweka. Viwanda vyenda, nimekuambia Physical Planning Act, majumba yanavyojengwa mitaani huwezi amini. Kwa nini mashimo ya choo yasifure nje ya misikiti? Kwa nini kukinyesha mvua au kukinya mvua kusifurike mpaka ndani ya majumba? Kwa sababu Physical Planning Act haikufuatwa. Na si Physical Planning Act peke yake, kuna nyingine na hakika hata hamjui kama iko nyingi kanuni. Tuko pamoja? Ngoja niwatajie kanuni moja ambayo sijui kama mwajua. Physical Planning Act kando. Sikiza hii nyingine. Na kwa hisani zenu kama kawaida yangu, msikubali jamani nisemayo. Kwa hisani zenu msikubali nisemayo, tafitini hiyo Physical Planning Act nitakwambia. Alafu kuna the Urban Areas and Cities Act. Naomba mnisikize vizuri. The Urban Areas and Cities Act number 13 of 2011. Kwa faida yako narudia tena, The Urban Areas and Cities Act number 13 of 2011. Ina nini hiyo Stambuli? Yani Kuna mambo huwa mimi nikigundua yanisikitisha sana. Kwenye ibara ya 60 nataka kunukuu. Inshallah nikija kama kesho nitajaribu kama nitaweza kuiconvert hii ili ndugu yangu Javan Olo awe awaonesha kama ilivyo kawaida yetu. Lakini na nukuu, na katika kunukuu wewe pia unayeniangalia ukiitafuta kwenye mtandao ukaweza kuidownload, iangalie ibara ya 60 yasema nini. Nataka kunukuu tu. Municipalities of Mombasa and Kisumu, ibara ya 60. Notwithstanding any other provisions of this act, the municipalities of Mombasa and Kisumu existing immediately before the commencement of this act shall be deemed to be cities established under this act. Kwa hivyo sasa Kisumu na Mombasa ni city kutoka mwaka 2011. First schedule, sawa, classification of cities and towns by services, kwa huduma. Sikiza kwa makini. In classifying an area as a city, municipality or town, regard shall be had to the ability to provide the following services. Huduma hizi ili uwe city, huduma hizi lazima, na ukumbuke juu ibara tushaona kwamba kutoka itungwe hii kanuni, basi Kisumu na Mombasa zinkuwa city mwaka 2011. Kwanza population, idadi ya watu iwe ni 500,000. Sasa huduma zenyewe ziwe planning and development control. Kwa hivyo kupanga na kuendeleza kuwe na kumedhibitiwa. Si hivi tunavyoona majumba watu wajijengea watakavyo tu. Nyumba izajengwa ghorofa 6 haina hata lift. Nyumba ghorofa 6 kwenye mtaa ambao vijumba vyote ni vya Kiswahili. Traffic control and parking. Hizi ni huduma zatakikana kwenye city yoyote kwa mujibu wa kanuni. Water and sanitation. Maona nyi wenyewe kama mko nde diaspora hatuwalaumu, lakini humu nakwambia maji, nyinyi mlioko diaspora kama ni watu wazima au mna umri kama wangu, mwakumbuka tukioga na mifereji ya shawa, twaita mifereji ya mvua. Sasa hivi mimi nina msemo, licha kuwa mifereji ile haitoi maji, haitoi presha ile, ngaa mfereji usikie walia pia hakuna, bal hata makomba mwiko hawatoki tena sasa. Na sote twakumbuka umri kama wangu, mpaka kwenye mita kulikuwa na kadi ya Kenya Power Light ile East African Power. Akishakuja mtu atatia saini, atapiga bomba chooni, mwayaona tena. Kwa hivyo water and sanitation hawa wasema kwamba huwa ni vitu ambavyo vyatakana viwe viko kwenye city yoyote. Street lighting, sasa hivi bridge waweza pita kukaa kuingiza. Street lighting, kuna maeneo ambayo ni mahali hapapaswi kuwa hakuna taa na hakuna taa ziwaki, lakini taa imvutwa, wantiliwa watu kwenye mitaa iko magengeni.
Mitaa ambayo haikutiwa kwenye plani kama hii tuliozungumza, planning and development control, hakuna control. Otherwise mitaa ile iliyoko Magengeni ingekuwa hakuna, kwa sababu ni mitaa ambayo intiwa na taa yaonesha kwa sababu ya kisiasa, si kwa kuwa ilikuwa kwenye plani kama nilivyowasomea Physical Planning Act. Hii ni Urban and Cities Act. Outdoor advertising iko, cemeteries and crematoria, makaburi na sehemu zingine za kuhifadhi maiti. Public transport iko, lakini ya watu binafsi, serikali yenyewe ya kaunti haina. Na hapa ninapozungumzia public transport, nataka munisaidie kufikiri hili, na hata walioko kwenye mamlaka, kaunti yoyote, sisemi Mombasa jamani, kaunti yoyote, pwani nzima. Tuchukue mfano wa walemavu, vipofu, viwete, viziwi. Ni makosa kuwa na mfumo wa usafiri wao peke yao, wakawa hawatopigana vikumbo na mtu yoyote ambaye ni mzima mwili wake. Wewe pengine waiona humu kwenye miji yetu, Mombasa, Kwale, Tana River, Taita Taveta, Kilifi, Lamu, waona kuna mfumo wa usafiri wa walemavu tu, bali hata kwenye nyumba za serikali, ofisi za serikali, waona kuna mfumo wa kuweza kuwarahisishia walemavu kuingia kwenye ofisi zile. Iwapo ni ngazi, waona imegawanywa kwa upande huu ni walemavu tu. Na nini kinazuia mambo haya? Nani ambazuia serikali kutowashughulikia walemavu? Transport sector ya walemavu tu. Barabara zinapotengezwa, unaona watu ngao wametathmini yale mambo, wamekadiria walemavu watakuwa na nafasi gani, au watapigana kumbo tu na wenyewe wenye miili yao. Je, madaraka miaka 58 na nchi haijafikia kiwango hicho, tusemeje? City Urban Areas and Cities Act 2011. Libraries, mwaona libraries humu za serikali wamefungua baada ya Saif bin Salim, mimi naita jina lake original. Wale waliozaliwa baada ya uhuru wajua Kenya National Library Service karibu na Splendid, ile ni Saif bin Salim Library. Lakini kwa sababu ya Uafrika wa kipofupofu, unaona ile neno Saif sounds Arabic uliondoa bila ya kujali kwamba aliyejenga alikuwa na lengo gani. Storm drainage, mitaro yale ya maji ya mivua iko, ushatembea ukaona yalivyojaa, ndio manyumba sasa yajaa maji. Licha sasa Visauni, Likoni, ambapo nyumba zimejengwa bila kufuata Urban Areas and Cities Act, bila ya kufuata Physical Planning Act, na nakwambia inatoka district level, alafu provincial level, yani county level sasa, alafu regional level, alafu national level. Kwa bana, nyinyi wanakamati wa hizi kamati huku kwa pangwa kuwa na mtaa mpya. Kwa mfano, kuna fikra ya Dongo Kundu kupangwa mitaa mule, kuna fikra Mwakirunge kuwekwa maesteti fulani ya watu wa kiwango cha kadri mapato, na waeleza na nitakuja waonesha ushahidi nao. Hapa kufikia mwaka 2040 kutaongezwa mitaa Dongo Kundu, sehemu ile kutakuwa na special economic zone, ili kama we ni mtu wa sehemu zile ukinisikia, jipange we na wanayo na wajukuu zako. Kama waona we kwa vile uko kibaruani watosheleza korona hiyo, mara ghafla utaambiwa bana, samahani, wajua siku hizi biashara kwenda hivi hivi, pumzika. Ikitokea nafasi mambo yakiwa mazuri takuita. Hiyo ndio mpango wa kufuta watu siku hizi.
Na mimi nasema na nyinyi haya kwa sababu kama ni madaraka, kama tumepewa madaraka kujitawala, na bado waona kwamba wanasiasa wanazungumza siasa sana kuliko uchumi, bimaana ya kwamba wanazungumza siasa, wagoana, wakijeliana, wafanyiana stihizai, kuliko kufikiria mipango na mikakati ya kuweza kuinua wale wanaodai wawawakilisha kiuchumi na maisha yao yakawa bora, basi pana shida katika uwakilishi wetu. Na kwa maana pana hatujakuwa na madaraka ya kujitawala sisi wenyewe. Wanasiasa wetu wapenda kuleta wawekezaji kwa sababu naye apate chochote, na hii yamaanisha kwamba huwa wajali sana maslahi yao na wale wafuasi wao na watu ambao wawahusu kwa damu wao. Sipati mwanasiasa, na sisemi hakuna, lakini mimi sijaona mwanasiasa ambaye ingawa wewe unampinga yeye, akipata mamlaka atakukumbuka ili aje akufanye kwa bana, iko nafasi hii wataka. Kwa hivyo library na storm drainage katika hii Urban Areas and Cities Act ya 2011, ili Mombasa na Kisumu ziwe ni cities kama zilivyotangazwa hapa, huduma hizi ni lazima wawe nazo. Sasa mimi nakusomea ili wewe ujiulize, ziko ambulance services, health facilities. Sisi kuze mpaka tuletewa na Aga Khan kule na iliko Kadirbai. Sitaki kusifiwa mimi jamani, mimi sitoki Toronto, ni momumumu. Kadirbai ni holi ya wenyeji Old Town kufanya sherehe zao. Alowaambia mgeuze kliniki nani? Nyi hamuna pesa kutoka manispali mpaka kaunti ya kufanya kliniki zenu. Yatukua shilingi ngapi kujenga kitu kama Kadirbai? Mimi nina hakika Mombasa watu 10 wakitangiza licha Kadirbai moja ya ghorofa itakuja. Na nazungumza na nyinyi nikiwa najua nasema nini. Kadirbai ni holi ya wenyeji wa Old Town kufanya sherehe zao na mikutano yao ya siasa. Kutoka Sheikh Abdillahi Nassir pale ndio mikutano ya mwambao yakifanywa. Kulikuwa na majengo Village Hall, nasema kila siku, mpaka ilikuwa yalalandiwa mwisho, inkarabati wa juzi. Kulikuwa na Tononoka Hall mpaka mkaleta baa ya Matingasi, library hapa hapa, walevi walewa. Kulikuwa na gym, kulikuwa na tennis court Tononoka, boxing kabisa, gym pale iko wapi? Na nani aliwafanyia? Muhindi. Wahindi hao hao ambao mwawafanyia makuruu mjini, akiwa na duka na wewe waleta bidhaa kama yake, wauza nde, achoke ende zake, kana kwamba wao hawana haki. Ndio maana natumia neno Uafrika wa kipofupofu, blind Africanism. Dori waliocheza mpaka wakaliwa wakijenga reli mnasahau. Dori waliocheza kiuchumi musahau, mufanya Wahindi wageni hapa. Na narudia, kuna baadhi ya Waafrika mumekuja nyuma baada ya Wahindi. Hii ni fact, ni kweli ambayo haiwezi kupingika. Firefighting and disaster management, nyi wenyewe maona kukiwaka moto mitaani kukoje, na kwa sababu mitaa yenyewe haina plani, unaambiwa huyu awate futi 6 na huyu futi 6. Sasa hivi paka kuzikana tusi kutoka paka maiti abebwe hivi hivi bila ya jeneza, aletwe jeneza nyumba ya 4. Control of drugs, si drugs bugizi, drugs kwa maana ya dawa, kuwe na control ya dawa. County government iwe inayo mwenendo wa kucontrol zile dawa. Sports and cultural activities ziko wapi?
Jamani, mlioko umri wangu au zaidi yangu mimi, mwakumbuka Tononoka viwanda vilikuwa vingapi? Watu wakikaa mpaka kama huwataki mpira wa huku wageuka wa huku. Goli ilikuwa haziko hivi zilivyo sasa. Palikuwa na viwanda viwili, goli upande ule wa majumba na upande huu wa polisi na malandi. Katikati waweza kukaa ukaangalia mpira wa huku au wa huku. Au nasema urongo? Kiwanda cha makande kiko wapi? Na viwanda vingapi wewe wakumbuka? Hata wenyeji humu wamfanya kama jeuri. Maanake sitaki kusema ni wasio sisi tu, kuna wenyeji humu wamfanyia wenzao jeuri, kama mahali pana open space, nafasi wazi ambao watu wakitumia kupita, antia nyumba, kwa sababu yeye ameweza kuteza na mtu yuko manispaa, antiliwa saini kuwajenga bila kufuata kanuni za physical planning wala hii Urban and Cities, Urban Areas na Cities Act. Kwa hivyo sports and cultural activities hakuna mahali pa watu kujiendeleza. Electricity and gas reticulation iko wapi? Angalia, simama kwako nje, angalia nyaya tu. Mijijumba injengwa, taa ilikuwa yaweza kutukua kwa watu 5,000, sasa kuna watu 100,000 na transformer zile zile. Kila siku utasikia kuwalipuka transformer, kwa sababu walioko ni walafi walioko kwenye mamlaka kwenye miji yetu, na sisi wengine, kwa sababu Mungu ankujalia umpesa, wewe hujali, maadamu huyu ataka 50,000 waweza kumpa mpe, alafu utajenga atakayesema seme, kwani utanifanya nini? Na maneno mlionao serikali ninayo hapa nini? Ni mtu fulani rafikio, ni mjombayo, au wamjua ana udhaifu wa kupenda kula. Refuse collection iko wapi? Kila siku watu walia malori hayatoshi, na sisi tuna makuruu ya kumwaga taka wa mwaga barabarani. Yani wampa mtu shilingi 20, hujui atapeleka sokoni marikiti wala apeleki, mara mbwaga tena dirisha la mtu. Lakini nani aliyoyataka haya? Nani anazuia county government kuwa kama manispali ilipokuwa manispali na mapipa watu wakizunguka mitaani? Solid waste management iko wapi? Mpaka vile vijumba vilivyokuwa vyasafisha maji ya choo yakienda baharini pia nyanda zinyakuliwa. Watu kimya, si wanaharakati, si wazee wa mitaa na mama wa mitaa, si MCA, si wabunge, si women rep, si senator, si governor. Kila mmoja asemi kana kwamba hajui yeye, lakini kwa sababu alofanya hivi Istanbul na mimi twajuana, wao na unyamaze. Swala ni kuwa je, huku kunyamaza kwako kuna manufaa kwa umma au kuna madhara wakati watu wamfanya makosa kama hayo? Na sisemi wenyeji tu, wenyeji wantangia, lakini na yule aliyeko kwenye mamlaka ambaye ajitia haoni kuendelea nini kwenye miji yetu, wao wataraji miaka 58 baada ya kupata uhuru, tukisikia yanayozungumzwa siku ya madaraka, watu kama sisi tutanyamaza, iwe tuogopa kusema? Narudia tena, usikubali mimi nisemayo, yatafakari tu, yatia akili. Kama we mwanati kweli ni mtu una uchungu na hii sehemu, pwani mambo haya yaendelea kwa kiwango ambacho haiaminiki. Air pollution, masala ni haya. Kuna shirika au kuna idara ya kusimamia mambo haya, lakini kama yale ya fujo. Kama hujalipa NEMA huruhusiwi kufanya fujo, ukiwalipa wefanya. Sasa na air pollution, mambo mengi yaharibu mazingira, lakini kama utakuwa walipa uwe na leseni ya kuharibu mazingira, waruhusiwa, bora kuwe kuna pato la ingia. Child care facilities, leo ntembea wapi? Hata kule Mama Ngina Drive wanapopaita, mimi napaita Rasi Mzimle, wazee wengine wapajua kama jina la Lighthouse. Untembea wapi unaona viwanda ambapo mtu aweza kwenda na watoto wake wakapanda bembea bure, mahali ambapo mtoto akilia hata usiku aweza kwenda naye ukampandisha bembea kiasi cha nyamaza. Pawe na security, pawe na taa, ambapo ni majukumu ya serikali yoyote ambao mji ule ushaanza kuitwa city. Pre-primary education, mbali na zile private za watu binafsi, wewe wajua ngapi ambazo ni za serikali, aidha ya county au ya serikali kuu? Local distributor roads ndio hizi ninazokuambia watu wanyakua wanjenga. Mi najua mahali England hapa kitotoro, kwa wale ambao wana umri kama wangu, kitotoro ambacho ulikuwa uenda klabu ya Aston Villa zamani. Sasa hivi pana mtu na ni mgeni Mombasa, amweka na geti, amfungua kioski. Nafikiri hujanielewa wewe unayenisikiza. Kichochoro cha kuingilia England, mtu mgeni Mombasa, wala hata Kibara, ni mgeni Mombasa, amweka na geti, amfunga na nyuma ile geti, angeuza kama kioski, njia ya kuingilia mtaa wa England. Niambieni, yakifika hapa tusemeje? Ndia ya ukiingilia zamani duka la almarhum Muhammad Khamis Juma Balo, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Ukiingia kwa dukani upite kwa kina Majidi yule wanauza halua, upande mpaka nyumbani kwa baba yao almarhum Hakim Zubedi na ndugu Muhammad Zubedi, baba yao alipokuwa kiishi mahali palipokuwa na ofisi yao kwanza, msikiti Takwa nde. Ile ndio utakwenda mpaka msikiti wa Mwijabu, msikiti wa Mfunzi, utapanda mpaka kule mbele kulikuwa kuna sehemu mwenyewe almarhum Salim Karama, naye Mungu amweke mahali pema, alikuwa na duka yenye tukipita tukiwa wadogo kitu kwa maembe utakayo, alafu tutokeza ile petrol station utaelekea ndia ya Mwembe Kuku. Hii ndia ilikuwa ikipita gari haswa. Ushapita hivi karibuni ukapaangalia na ushaona mitaro inavyojaa maji machafu, watu wakiruka. Baada ya local distributed roads, city yoyote Mombasa, Kisumu, Nairobi, yatakana iwe na conference facilities. Ziko wapi? Community centers ziko wapi? Hizi ni kanuni jamani, na ninakuambia tafuta Urban Areas and Cities Act ya 2011, soma kutoka ibara ya 60, mimi nakusomea hizo. City yoyote yatakana iwe na mambo haya, na hapa wamejieleza vizuri kuwa naweza kunukuu tu tena. Classification of cities and towns by services. In classifying an area as a city, municipality or town, regard shall be had to the ability to provide the following services. Ndio sasa nakusomea hizo services. 5-star hotel baada ya community centers. Maana hoteli wanatuvundia, na wakishaondoa wakifuta history, sisi kimya, hatusemi kitu. Alice Curio, Police station ya kwanza nchini Kenya. Pale ilikuwa Kenya ijawa. Kenya imbuniwa kama koloni 1920. Kabla ya Alice Curio kuna Jubilee Building pale ambapo sasa hivi limeelekeana na buli la kahawa pale Fort Jesus. Jubilee Building ilijengewa Queen ile kama Jubilee commemoration yake, sherehe zake. Queen Victoria 1897, 1900, 1900 ikawa sasa hivi yatumika kama baraza la liwali anayetawala pwani nzima, akikutana pale na mawaziri wake wakati wa utawala wa sultani. Limwatwa pia vile vile. Na ukumbuke museum iko opposite pale na kipande kile baina Mbarak Ali Nawis Road na ndia kuu ndio serikali yote ya Mwingereza na sultani ilipokuwa. Leven House ni nyumba ambayo inalala mpaka kina John Ludwig Krapf. Posta ya kwanza Forodhani pale, ile hoteli inaitwa Forodhani Hotel, opposite pana nyumba iko kona, ndio posta ya kwanza Kenya huku Mombasa. Kisha ikahamishwa pale ikapelekwa pale ilipo ofisi ya gavana leo ni posta. Mimi ninayo picha. Tarikhi yetu yavutwa na sisi tunkaa kimya leo, manake hatuna facilities zozote. Hata kama tutakawafunza watoto wetu diriji twarilandia, hakuna mahali. Nitakuja waonesha mwaono uwanda wa Makadara. Uwanda wa Makadara umpawa watu wanne kama trustee. Uwanda wa Makadara umpawa watu wanne kama trustee kwa niaba ya Waislamu wa Mombasa hapa. Na uwanda wa Makadara ulikuwa si vile, nitakuja waletea plani lake kabisa, uwanda wote ni huu. Kisha wewe ujiulize, wewe unayeniangalia, je, ndivyo ulivyo leo? Na kama jawabu yako itakuwa la, sivyo ulivyo, umenyakuliwa. Sasa jiulize, ukinyakuliwa, nani walikuwa mamlakani? Unyakuliwa au wanshirikiana na wanyakuzi watu fulani wakakubali kwa hiari yao? Ndio nikakwambia tunapozungumzia madaraka, kuna watu wengi humu kwa sababu ya kujikurubisha na walioko mamlakani nchini. Kuna wale ambao wana mamlaka makubwa, alafu kuna watu humu mitaani mwetu na mijini mwetu hujipendekeza kwa wale wenye mamlaka makubwa. Hili ndilo linalowafanya wakawa ni mawakala, kama wajua, yani Kiingereza ita consciously or unconsciously, wakawa mawakala wa wale wenye mamlaka makuu. Lakini katika kuwa mawakala wao wakajipendekeza kiwango cha kwamba, halafu na yeye huulizwa, basi kwa vile ulikuwa mwaminifu sana kwangu, wataka nikufanyie nini? Sasa hapa ndipo wanapoingia kwenye kutufutia sisi tarikhi yetu. Mara utagua mahali ikawa si mahali paye kupawa, lakini ampalenga akisema mimi kama mheshimiwa utanifanyia hivi, na yule mheshimiwa kwa sababu hajui huku mambo yalivyo, yale wapi fulani kuja patia huyu makaratasi yake hapa paka next week, na nitakupigia nikuulize kama alikufanyia. Sasa yule aliye na mamlaka huku pwani akishapawa amri vile na yule mwenye mamlaka makuu nchini, huwa watu hakuna cha kurudi nyuma. Ndio yeye nakwambia, kwani wewe Stambuli wasema wewe, kwani utanifanya nini? Kwa maana ya kwamba wewe wajua nguvu nilionayo mimi. Kwa sababu gani ndugu yangu mimi nakwambia hivi, haiwezekani kwa watu iwe kama hivi. Mombasa pana wenyeji, nakwambia pana Wakilindini, Watangana, Wachangamwe, Wajomvu, Wamvita, watano hawa.
Waswahili. Sawa, kabila tano. Narudia, Wakilindini, Watangana, Wachangamwe, Wajomvu, Wamvita, hao wote ni Mombasa. Sasa mimi nakuatia wewe suala langu moja la kijingajinga. Katika asilimia ya watu walioajiriwa Kilindini, hawa watano ambao hapa ndio vitovu vyao, ndio wenyeji halisi kwenye kisiwa hiki, wako asilimia ngapi pale na wana daraja gani? Na usiniambie hawakusoma. Nimekutajia Murshid Abdallah alikuwa kwenye Boundary Commission. Murshid Abdallah alikuwa kwenye National Police Service Commission. Murshid Abdallah ni lawyer kiwango cha aweza kuwa hakimu wa mahakama kuu. Na maritime, masuala ya bahari ni somo amelisomea na ana ujuzi wa zaidi ya miaka 10 na. Tunaelewana mpaka hapa? Mimi nataka ujiulize kama we ni mpwani, kama si mpwani, na Murshid ni Mchangamwe. Katika hao ndio kutajia watano, yeye ni Mchangamwe. Nini kinazuia walioko kwenye mamlaka makuu na hawa walioko huku kama wawakilishi wetu kuwaambia walioko kwenye mamlaka makuu kuwa nafasi hata ya chairman wa KPA huyu anafaa, baada ya kuwahudumia kama serikali kwenye Boundaries Commission na Electoral Boundaries Commission kama commissioner, National Police Service Commission kama commissioner, na ana kisomo kiasi hichi na ni lawyer by profession, mbali na kuwa na maritime experience na kisomo cha maritime. Nini kinawazuia kumfanya mwenyekiti wa KPA huyu? Nini kinawazuia kumfanya akae kwenye board ya directors wa KPA au muumpe Kenya Maritime Authority aisimamie nchi nzima? Na wakati Murshid kila akitaka mahali akawa hakuna anayeweza kumsukuma katika wawakilishi wetu na wale wanaokalia mamlaka kwetu, magavana 6, seneta wangapi, hisabu women rep wangapi, wote wakawa hawezi kuja pamoja kwa kauli moja, wakaambia nchi kwamba katika watu huku kwetu kuna huyu Murshid apewe. Sitaki kusema mimi, wewe tafakari, ujiulize sababu gani basi huyu hasukumwi na hao wawakilishi wakaambia serikali kuu kwa huyu jamani. Na si mgeni nakwambia, amehudumu serikalini, vyeo tofauti, mamlaka tofauti. Urban Areas and Cities Act ya 2011, mbali na hayo ya kuwa yatakikana na watu wawe na 5-star hotel na guest houses na national hospitals na referral hospital na county hospital, kwatakana university, constituent university campuses, polytechnic training institution, national school, county school, alafu stadium, alafu national stadium. Sijui tuelewana, stadium na national stadium, international airport, airport, airstrip, national theatre, theater, library service, administrative seat, financial hub, diplomatic hub, community radio, casinos, funeral parlor, cemetery, recreational parks, management of markets, marine waterfront, animal control and welfare na religious institution. Chini yaeleza kuhusu municipality. Sitakwenda huku kwa sababu nimekusomea nini kinatakikana kwenye mahali pakisha kuwa city. Hii iko kwenye first schedule baada ya ibara ya 60. Urban Areas and Cities Act 2011, kama naeleweka. Mimi nataka kuja kumalizia kwa sababu wakati hauko nami au hauko nasi. Tunazungumzia madaraka.
Pengine wewe unayenisikiliza na kuniangalia ulikuwa hujui kwamba kuna kanuni kama hii ya kuweza kueleza majukumu ya any urban area, mahali popote ambapo ni mji mkuu ama city. Na nimekuambia kwamba ibara 60 unaeleza wazi kuhusu Mombasa na Kisumu kwa majina yametajwa, na wakaeleza idadi ya watu wakishapita 500,000 sehemu hiyo ni city. Kisha wakaeleza majukumu ya hiyo serikali itakayokuwa kwenye eneo hilo kuweza kuhudumia watu kwa huduma hizi, wakazitia kwenye list. Wewe ukitafakari waona ni lipi lililotupelekea sisi kufanywa hivi tufanywavyo. Iwapo utataka kuilaumu serikali kuu, swala langu kwako ni kwamba je, hatuna wakilishi? Na kama utasema hawa watu wakilishi sisi, kwani hao wanatokeza wapi? Wanaanguka kutoka mbinguni? Si tuwatagua wenyewe? Na iwapo utatafakari niliyokuambia tukianza kipindi kwamba hata vita hakuna haja na vita na wao, hakuna haja kuwa kejeli na kuwakashifu hawa wawakilishi wetu. Kama ushataamal wewe ukaona kwamba la, kwatakikana mabadiliko, mabadiliko yenyewe yaanze ndani ya nafusi yako, yasianze kwenye kumwangalia huyu mwakilishi hivyo. Nafusi yako geuza, sema wewe wataka radhi ya Mwenyezi Mungu. Kugeuka kwako iwe watakamridhisha Mungu. Hapa ndipo mabadiliko yanapoanza. Na umuombe Mwenyezi Mungu akuwezeshe kubadilika ndani ya nafusi yako. Atakapokuwezesha Mwenyezi Mungu na ukafaulu, basi tujadilini mambo, tuwate ikhtilafu ndogo, kwa sababu yajayo ni makubwa zaidi, na hivi ulimwengu huenda kwenye kubadilika mifumo yake na mikakati na mipango ya utawala na siasa na namna ya miangalio ya menendo ya maisha. Kuna mambo mazito yatakuja, na jamii yetu na vizazi vyetu, sisi tulioko na vijavyo, watatulaumu maisha. Na kwa sababu hiyo tafakari tu, Mwenyezi Mungu tutaipata radhi yake vipi kama hatuwezi kugeuza yaliyomo nafsini mwetu tukafanya mambo ambayo yatamridhisha Mungu. Narudia msemo niliowaomba munisikize kwa makini: stop agonizing, start organizing. Tuateni kulalamika, hakusababishi kitu. Kama twajua kuna makosa yako pande zote, pande za utawala na uwakilishi wetu, na sisi wenyewe pia tuna makosa, kwa kuwa kila siku tukipawa fursa ya kugeuza twarudi pale pale, twajikaanga kwa mafuta yetu. Kwa hivyo iwapo tutakuwa tumetafakari na tutaamal na tuweze kujua kwamba kwatakikana mabadiliko ndani ya nafusi, moyo na akili zitageuka, na zikigeuka huwa huhamaki ukataka kudhuru mtu kwa ujinga, wajipanga. Na hilo ndio linalotakikana. Tuache kulalamika, tuanze kujipanga, mikakati ya kujipanga. Na iwapo tutapata radhi ya Mwenyezi Mungu na atuwezeshe kujipanga, ili kupanga kwenyewe kutokana na radhi yake, hakuna mtu anayeweza kuzuia fikra kama wakati wake wa kutendwa kazi umefika. Mimi sina la zaidi leo. Msingi wa yote niliyozungumza, je, twaweza kusherehekea sisi madaraka? Tunayo madaraka sisi? Kama waona la, basi huna haja kuteta na mtu. Geuka mawazo yako, nafsi yako ikishageuka, mawazo yatageuka, hisia zitageuka. Tutaweza kuketi chini tuweze kujipanga ili mustakbal, future yetu na vizazi vijavyo, maisha yaweze kugeuka. Na lengo iwe ni kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, aridhike Mwenyezi Mungu. Kama tunataka kujiridhisha sisi wenyewe, tupoteza wakati. Kama ni Mwenyezi Mungu awe radhi na mabadiliko yetu, tutafaulu. Hilo halina shaka. Kwa leo mimi sina la ziada.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa kama hii ya kujadili masuala haya. Nashukuru wakuu wa idhaa ya Al Shifaa Online TV akiwemo mkurugenzi mkuu Mwalimu Maguzo kwa kunipa mimi fursa kama hii ya kuzungumza na nyinyi masuala haya yanahusu jamii kwa jumla na mustakabali wake. Nyuma mitambo upande huu kuna Javano Law, upande mwingine kuna Bragen Maina. Lakini kimsingi sote, mimi Javano Law, Bragen Maina, Mwalimu Maguzo, tunakushukuru wewe unayekaa ukatusikiza, kwa sababu ni mtu wa shughuli nyingi, lakini ukaona la, wacha mimi niwache kidogo shughuli zangu nimsikize huyu bwana. Matumaini yangu kwamba huwa wanufaika, na ningependa sana kuona maoni yenu, pengine wanufaika, pengine na kuudhi. Waruhusiwa kutia maoni yako na nakuhakikishia nitayaheshimu. Katika kuheshimia maoni yako, nitaomba na wewe uheshimu maoni yangu. Na haya ni mambo ambayo huwa yatokea kila mara na hakuna mtu ambaye aweza yazuia. Kama nimekukosea katika kujadili masuala haya, lugha au kuna neno nimesema hupendi, naomba unisamehe, lakini ni kiwango Mwenyezi Mungu ameniwezesha kwa leo, na yeye Mwenyezi Mungu ajua zaidi. Kama nimekukosea unisamehe, na washukuru nyote mliokuwa na mimi. Abeid Khamis nakushukuru, Muhammad Amin, Linet pia nakuona hapa nashukuru, Yahya Al-Mukhtar nakushukuru, Omar Muhammad shukran, Jenaro Lasule, Ragish na Babies shukran sana. Yusuf Khatibu nakuona sasa. Salamu alaikum brother Star, Mola kuhifadhi, inshallah tuhifadhi sote. Ahmed Alamin Muhsin, assalamu alaikum, vipi hali? Shukran kwa uchambuzi wako, shukran na mimi pia kwa wewe kupoteza wakati wako ukanisikiza. Muhammad Al-Nadhir, salamu alaikum, shukran sana ndugu kwa taarifa hizi, nami nakushukuru. Ali Gambo, shukran, assalamu alaikum star. Wa alaikum salam ndugu yangu Ali Gambo. Muhammad Savio, salamu alaikum star, shukran sana kwa kutufahamisha mengi hatuyajui wala hatuelezwe na viongozi, shukran sana. Bamkwe Bukina asema salamu alaikum mzee Stambuli, nami nasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Omar Muhammad amerudi tena asema very sad, Mombasa imezama. Nami nasema la, lazima tuweze kuirushia chupu na tuweze kuiokoa ili isiweze kuzama. Wakati bado uko na matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu tusikate. Hakuna mweza na hakuna mtendaji kama Mwenyezi Mungu. Nawatakia jioni njema, usiku mtulivu, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tena uhai, afya na fursa. Kesho pia ni siku tukutane tena nyakati kama hizi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.